Okay. Kama unaandika somo ni matumizi sahihi ya funguo za ufalme wa mbinguni. Matumizi sahihi ya funguo za ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sawa? Tayari hapo? Okay, tuanze. Kwa hiyo twende Mathayo 16 mstari ule wa 13 tutaanza. Tutasoma mpaka mstari wa 23, alafu tutarudi tutajikita katika mstari wa 19. Neno la hivi. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe. Na sijui kwa nini kwenye neno umebarikiwa wanapenda kusema heri. Hii Biblia za Kiswahili najua saa nyingine. Ndio maana hata mkiimba mnaimba heri ni jina. Wangapi wanajua heri ni afadhali? Kiswahili kingine cha heri ni afadhali. Hivyo nataka kuniambia baada ya Petro kupata ufunuo mzito namna hiyo, Bwana Yesu anamwambia afadhali wewe. Blessed, kwamba umebarikiwa, si ndio? Yesu akajibu akamwambia, umebarikiwa Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Okay. Tena mambo machache. Kwa wale wasiojua na wale wanaojua, Bwana Yesu alikuwa ni mwanadamu kwa 100% na ni Mungu pia kwa 100%. Sawa, haikuwa 50 kwa 50. Mungu 100%, mwanadamu 100%. Tuko sawa? Kwa lugha nyingine, Mungu 100% akaja akavaa mwili wa 100%. Tuko sawa? Kwa hiyo Yesu katika mwili, kwa maana ya mtoto wa Mariamu, ni mwana wa Adam, kwa lugha nyingine binadamu. Si mwana wa Adam kwa Kiebrania ni bin Adam, ambao ndo tunapata neno la Kiswahili nini? Binadamu. Sawa? Kwa hiyo Bwana Yesu anauliza mitume, watu wanasema binadamu mimi ni nani? Wengine wanasema Yeremia, wengine wanasema Elia, wengine wanasema okay, ninyi mnaozunguka na mimi mnasema kuwa mimi ni nani? Petro anajibu anasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anamwambia, umebarikiwa Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kila mara unapoweza kusikia kitu kutoka kwa Mungu ambaye ni baba yako, maana yake ni kwamba hicho unachokisikia kinakusababisha wewe uingie katika baraka. Ndio maana ni muhimu sana ujifunze kutenga wakati, kuwa na muda wa kukaa mbele za Bwana. Ujifunze kumsikiliza. In fact, sielewi watu wengine unawezaje ukaishi siku nzima Mungu hajaongea na wewe. Usishangae hivyo, mshangae jirani yako, unashangaa mimi kwa sababu gani? Unawezaje ukamaliza siku nzima Mungu hajazungumza na wewe? Nilianzaga mazoezi ya kumsikia Mungu zamani sana. Nakumbuka kipindi hicho 2009 ile 2010 tulikuwa hatuna Biblia, huwezi ukatembea nazo kwenye simu mkononi. Aidha ubebe kitabu lako.
Kwa hiyo namna pekee unaweza ukatafakari neno ni kuzungumza na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo naomba nilikuwa najifunza wakati huo, nikiingia kwenye daladala nikikaa, naambia Roho Mtakatifu umekaa kimya sana, zungumza na mimi, niambie kitu. Alafu nitakaa kama dakika 5 10 daladala imetembea, alafu ataleta wazo kwenye akili yangu. Alafu tutaanza kuchambua, ataanza kunifundisha, ataanza kunionyesha. Tangu wakati huo mpaka leo sijaacha utamaduni. Huwezi ukakutana na mimi siku yoyote mahali popote ukakuta sina kitu kipi ambacho Roho anazungumza na mimi siku hiyo. Sasa nikuulize wewe mwenzangu, vipi? Na wote tuna fursa sawa sawa. Roho huyo huyo aliyoko ndani mwangu ndio huyo huyo aliyoko ndani mwako. Hazungumzi na mimi kwa sababu labda mimi ni special ama ni maalum. Anazungumza na mimi kwa sababu nimeonyesha shauku na kiu ya kutaka kumsikia. Ha? Okay. Kama hujui, Roho Mtakatifu huwa hajifaragui. Ni Kiswahili sawa sawa? Kujifaragua, hamjui kujifaragua? Wachaga najua hawajui. Waswahili Wazaramo hamjui kujifaragua? Kujipendekeza. Hajipendekezi. Ukimkaribisha atazungumza, usipomkaribisha. Mfano mzuri naopenda ni story ya Musa wakati yuko anachunga ng'ombe za baba mkwe na kondoo na mbuzi kwenye nani, Kutoka mlango wa 3. Anapita alafu anaona kinini kinaitwa kichaka kinawaka moto. Sio mimi. Vipi Musa? Hapa sababu mtaja Musa. Okay. Kwa hiyo anapita anaona kichaka kinawaka moto. Alafu anasema nitageuka nione maono haya manake nini. Biblia inasema Bwana alipoona kuwa Musa amegeuka akamuita. Kwa hiyo Musa alipoonyesha nia ya kutaka kujua, kutaka kusikia, Mungu akaanza kuzungumza. Haiwezekani wewe ukageuza moyo wako ndani ukawa unataka kumsikia Mungu alafu asizungumze na wewe. Ni impossible. Shida ni kwamba wengi mnapenda kusikia vitu ambavyo havipo. Roho niambie, inaonekana huyu ana dhambi Nielezee madhaifu yake. Na ndio maana Ibilisi anaongea na ninyi. Lakini ukijifunza kusikiliza yeyote yaliyo mema, yeyote yaliyo na haki, yeyote yaliyo na kweli, yeyote yaliyo na staha, yeyote yaliyo mambo kama hayo, Roho atazungumza na wewe. Shida ni kwamba moyo wako ni mchafu mno, saa nyingine unataka kusikia vitu ambavyo havipo, ndio maana hawezi kuongea na wewe. Wala hawezi kukuhukumu kwa sababu sio sifa na tabia yake. Amesema dhambi zao na uovu wao sitaukumbuka tena kabisa. Anasema ni yeye ndio aliyehesabia haki, ni nani anaweza kushtaki wateule wa Mungu? Kwa hiyo usitegemee Roho wa Mungu atakuja aanze kuonyesha madhaifu ya watu ama madhaifu ya kwako wewe. Atakachozungumza atazungumza sawa sawa na neno la Mungu linavyosema, sawa sawa na kile ambacho Kristo amekifanya. Bwana Yesu asifiwe. Anyway, tuendelee. Kwa hiyo Petro anasikia kutoka kwa Mungu ambaye ni babake. Mstari wa 17, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe ama umebarikiwa Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa labda niingize kitu kimoja ambacho sio sehemu sana ya somo hili, lakini labda itasaidia watu. Mstari wa 17, Bwana Yesu anampa hongera Petro kwa kuwa Petro ameweza kusikia kutoka kwa Mungu. Mnauona mstari? Hebu tuusome wote. 17. 1 2 3 twende.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Okay. Then mstari wa 21 mpaka 23 anasema hivi: tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka, yani Yesu akageuka akamwambia Petro, akamwambia Petro, akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kwa hiyo Bwana Yesu anamgeukia Petro, anazungumza na Petro, azungumzi na shetani aliyoko ndani ya Petro, anazungumza na Petro. Anamwambia nenda nyuma shetani. Naam.
Najua kwenye dini anakuambia alikuwa anazungumza na shetani aliyoko ndani ya Petro. Anazungumza na Petro. Biblia haijasema anazungumza na shetani aliyoko ndani ya Petro. Mbona amepata shida? I mean, imagine unakuja kuongea na mimi mpendo, nakwambia nenda nyuma shetani. Utafanyaje? Moze imekata eh? Tuko sawa? Kama unashangaa hilo kumbuka katika Yohana 6 nani kama mstari wa 70 na kitu pale. Anasema, je, sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni ibilisi? Yesu alikuwa mumunyi maneno. Mbona kama mtaki tena? Hallelujah. Mnaonaje hiyo lugha ingerudi leo hii? Miaka mingi iliyopita wakati naanza kufundisha 2009 ile 2010, mama naye alikuwa hapendi lugha yangu sana ninapoongea na watu. Kwa sababu nikizungumza watu wakitoka pale wanawaambia, ya mume wako anaonekana kweli ameitwa na Mungu, anaonekana kweli anajua kitu, lakini lugha yake sio nzuri. Na wangapi wanajua ndio mchezo wa ibilisi, anataka kukubana namna unavyoongea. Nikaambia twende nikakuonyeshe Petro, na mimi Paulo alivyokuwa akiongea, alafu nikuonyeshe na Bwana Yesu alivyokuwa akiongea, alafu ufananishe na mimi ninavyoongea. Paulo anasema, ninyi Wagalatia wajinga, msio na akili, mliologwa. Kamuuliza, umewahi kusikia nawaita watu hivi wajinga? Ha? Yesu anafatwa, naomba uje umponye mtoto wangu, siwezi kumpa mbwa. Kwa hiyo lugha yangu ni nzuri kwa kweli. Hallelujah. Yaani iko super kabisa. Sawa. Okay. Tuendelee. Kwa hiyo Petro anamsikiliza Bwana Yesu. Bwana Yesu anazungumzia habari ya kufa, na Petro anajua kabisa kwamba kwa kushirikiana na Yesu wana safari ya matumaini kwenda magogoni. Then Yesu anasema safari ya matumaini hatutafika. Wewe ungefanyaje? Na umeshaacha biashara, umeuza kila kitu, umemfuata Yesu. Na Petro anataka kulinda investment, uwekezaji wake kwa Yesu. Kwa anaanza kumkemea Yesu. Na hakusikia kwamba siku ya tatu nitafufuka. Yeye alichosikia tunaenda kufa. Na akifa maana yake ni hasara. Bwana Yesu anamgeukia Petro, anamwambia nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Mambo mawili ya chapchapu. Jambo la kwanza tunaona kwenye mstari wa 17 Petro anaambiwa kwamba amesikia kutoka kwa Mungu. Tuko sawa sawa? Sawa? Lakini Petro huyo huyo mistari michache baadaye anashutumiwa kwamba yeye ni shetani kwa sababu amesikia kutoka kwa Ibilisi. Kwa hiyo picha gani unapata? Unapata picha kwamba mwanadamu hana mawazo yake mwenyewe. Najua watu wengi sana wanafundisha kwamba mwanadamu ana mawazo, anasema kuna mawazo ya Mungu, mawazo ya shetani na mawazo ya mwanadamu. Mwanadamu hana mawazo yake mwenyewe. Kazi yake ni kufanya maamuzi. Naam? Si ndio? Anasema ni Mungu ndiye atendaye kazi ndani mwenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa ajili ya kusudi lake lililo jema. Kwa hiyo unapowaza jambo lolote lililo jema na ukaenda ukafanya jambo lolote lililo jema, kichocheo ni nani? Mungu. Na unapowaza jambo lolote baya, haleluya, na ukaenda ukalitenda, kichocheo ni nani? Huna mawazo yako. Kazi yako wewe ni CEO, mkurugenzi wa kimataifa. Kazi yako ni kufanya maamuzi. Either unakubaliana ama unakataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndo hapo inapoleta nini? Dhana nzima ya Mungu tunaomba utusamee dhambi zetu tulizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena. Ipi? Ibilisi awaze kutumia kichwa chako alafu wewe uende ukaombe msamaha. Ha? Naeleweka sieleweki? Oh, ngoja nikupe mfano mdogo. Unaye Bwana Yesu yuko nyikani. Ibilisi anakuja, anawaambia kwenye mawazo. Anaambia ikiwa kweli wewe ni mwana wa Mungu, geuza haya mawe yawe mkate. Bwana Yesu anafanya nini? Anageuza mawe kuwa mkate, si ndio? Ha? Hapana. Anawaambia imeandikwa. Anapelekwa mpaka juu ya mlima, anaonyeshwa milki zote, anaambiwa jitupe. Amini, sorry, nitakupa fahari yote ukinisujudia. Bwana Yesu anamwambiaje? Anampeleka juu ya hekalu, anamwambia jitupe. Bwana Yesu anamwambiaje?
Baada ya pale tunasoma, tunaona baada ya Bwana Yesu kumwambia Ibilisi imeandikwa imeandikwa, Bwana Yesu anaenda kuomba maombi ya rehema kwa sababu aliwaza vibaya. Okay, na wewe umeenda nyumbani kwa mtu umekaa mfano tu. Alafu ana simu ulikuwa unaipenda kuliko, yani simu ya milioni 3-4 iko hapo mezani 5G. Alafu wazo linakuja, chukua simu ya mtu atakayejua. Unaona vitoto vinaingia vinacheza vinatoka, anakuambia chukua simu hiyo, hakuna mtu atakayejua, chukua unaizima unaificha. Na hivi unasafiri tena unaenda unahamia Kenya, hakuna mtu atajua. Ndani mwako anasema mimi sio mwizi, sichukui. Alafu of course mwenyewe anarudi, mnapiga story, mnaagana, mnaondoka. Kwa mlokole wa leo hii akirudi nyumbani anaenda kufanya nini? Kuomba maombi ya rehema. Baba naomba unisamehe, nilienda kwa nikataka kuiba. Hivi ulitaka kuiba? Ama kwani ukifika nyumbani usimshangilie Mungu kwamba leo nilijaribiwa, nikaambiwa niibe simu, lakini neema yako ikanisaidia, roho wako akanisaidia sikuiba. Baba asante kwa lakini hawafanyi namna hiyo. Wanaenda kuomba rehema. Na kadri wanavyoomba rehema na utakaso wanazidi kumfana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa either mawazo yatakuja kutoka kwa Mungu ama yatakuja kutoka kwa nani? Kwa shetani. Mungu anazungumza na wewe kupitia roho yako, Ibilisi anazungumza na wewe kupitia mwili wako, kwa maana ya milango mitano ya fahamu. Na wote hawa wawili, Mungu pamoja na shetani, wanazungumza kupitia mawazo yako. Sawa? Kazi yako wewe ni kufanya nini? Maamuzi. Ama ukubali ama ukatae. Basi ukikubaliana na wazo ukalichukua hilo wazo, sasa linakuwa ni la kwako, sio la huyo aliyekupa. Ukilikataa umelikataa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo eh? Okay, hiyo nisema tu niweke hapo kwa ajili ya wapendwa huko. Sasa tuende ule mstari wa 17. Yesu akajibu akamwambia, heri ama umebarikiwa Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. 18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na anapozungumzia kanisa, eklesia, kwa lugha ya leo hii tungesema ni kama vile baraza la seneti, baraza la nini, la wawakilishi. Ndio hivyo inaitwa. Kwa sisi kama Wakristo ni sehemu ya baraza kuu la Mungu, baraza la wawakilishi, baraza ambalo tunatawala, tunatunga sheria na kutawala pamoja na Kristo. Ndio maana ukisoma kwenye Waebrania 12 mstari wa 22 anasema amefikia mlima Sayuni, Yerusalemu wa mbinguni, katika kusanyiko kuu la watakatifu walioko wapi? Mbinguni. Kwa hiyo wewe uko wapi? Mbinguni. Pamoja na kwamba uko wapi? Duniani. Kwa hiyo uko wapi? Uko mbinguni, lakini sehemu inaitwa wapi? Duniani. Kama vile ambavyo uko Dar es Salaam, uko Tanzania, sehemu inaitwa wapi? Dar es Salaam. Na bunge na makao makuu ya nchi yako wapi? Ya Tanzania yako sehemu inaitwa wapi? Dodoma. Lakini bado ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa, kama vile mlima Kilimanjaro uko Tanzania, lakini sehemu gani? Kilimanjaro. Na Ngorongoro iko Tanzania, lakini sehemu gani? Arusha. Inaeleweka? Kwa hiyo na sisi tuko mbinguni, sehemu inayoitwa wapi? Duniani. Tabasamu basi. Nasema ina maana unataka uende mara ngapi? Kwa hiyo kwenye akili yako unadhania siku ukidondoka, kama utaamua kudondoka hapo kutoka nje ya huo mwili, kwamba utasafiri kwenda mbinguni au wapi? Ukidondoka kutoka nje ya mwili utajikuta tayari uko mbinguni. Okay, tuendelee. Kwa hiyo anasema wewe ndiye Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa lugha nyingine, mtu yoyote anayepata ufunuo kuhusu Kristo, kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu, huyo mtu anakuwa ni msingi ambao Yesu Kristo anautumia kujenga kanisa lake. Sasa najua imehubiriwa sana kwamba ni ufunuo, ukipata ufunuo, yani huo ufunuo kuhusu Kristo ndio mwamba. Mwamba ni Kristo, lakini na wewe ni mwamba. Angalia kwenye, ukisoma kwa mfano kwenye nini? Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 5 anasema Yesu ni jiwe kuu na sisi ni mawe yaliyo hai. Chochote kile Kristo alivyo na sisi, yeye ni nuru na sisi ni nini? Yeye ni mwana wa Mungu na sisi ni nini?
Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ina maana yeye ni mwamba na sisi tunakuwa nini? Mwamba. Kwa hiyo Petro alipopata ufunuo kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu anasema sasa kupitia wewe nitajenga kanisa langu, kwa sababu wewe ni msingi imara. Na kama uamini, nenda sehemu yoyote, anaokoka mtu mmoja kwenye kijiji ama kwenye mtaa ama kwenye nini, kupitia huyo mtu, si ndio? Ama sio hivyo? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Kama vile ambavyo Mungu alikuwa anatarajia kupitia wewe ukaanzishe kanisa, lakini umejaa uoga mno na uthubutu. Ha? Okay, mtaki tena, haina shida. Haya, tuende kwenye point. Anyway, niseme hivi. Kusanyiko la watu ambao hawana ufunuo kuhusu Yesu kuwa ni Kristo mwana wa Mungu. Sio kujua kutamka, no, kuelewa nini maana ya Kristo. Na Kristo kama Kristo inaleta tofauti gani katika maisha ya mwanadamu? Kwamba huyu Kristo amesababisha nini katika maisha ya mwanadamu? Huyu Kristo amesababisha nini katika kusudi la Mungu kutimia? Kwamba kwa nini Mungu amemtuma huyu Kristo? Huyu Kristo ni nani mbele za Mungu na ni nani mbele za wanadamu? Majukumu yake ni yepi? Na matunda ya kazi yake huyu Kristo ni yepi? Hao watu hawastahili kuitwa kanisa. Hawana tofauti na mkusanyiko wa chama cha kijamii. Kanisa sio jengo. Mungu akae kwenye nyumba iliyojengwa na mikono ya wanadamu. Kasome Biblia. Anakaa ndani na katikati ya nani? Ya watu wake ambao wamepata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ndiye nani? Kristo. Na unajua Kristo ndio nani? Njia, kweli na uzima. Pasipo yeye hakuna mtu anaweza kufika kwa nani? Kwa Baba. Hebu mwambie jirani yako, huhitaji kufa ili uende mbinguni. Wala huhitaji kufa ili umuone Mungu. Unamhitaji Kristo. Si kanisa limeaminishana hiyo wanajiita kanisa kwa miaka mingi kwamba ukitaka kwenda mbinguni, ukitaka kumuona Mungu inabidi ufe. Ukitaka kushinda dhambi inabidi ufe. Na kwa maana hiyo mauti imekuwa nini? Ndio njia, kweli na uzima, na pasipo mauti huwezi kumuona nani? Baba. Kwa hiyo Kristo hana kazi. Mbona mmeangalia mmenuna namna hiyo? Tuyaache hayo. Unasema mbona mmeanza na magumu magumu namna hiyo? Ili wale ambao wangeangalia mafundisho kwa sababu wana kiherehere hawataki kujifunza, wanataka waende kutambia wengine, wakiona mambo magumu magumu wanaacha kuangalia. Sasa tuanze somo, mstari wa 19. Maana kuna watu wazururaji kwenye mitandao ya kijamii yani hawajifunzi, wanatafuta cha kwenda kutambia tu. Kwa hiyo tulikuwa tuna wa weed out magugu. Sasa tuanze somo. Mstari wa 19 anasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema mtu yeyote ambaye amepata ufunuo kwamba mimi ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, huyo nitampa funguo za ufalme wa mbinguni ili afanye kazi ya kuruhusu na kukataza. Sawa? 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 Ama si sawa? Okay, nikikupa funguo maana yake nini? Kama nina chumba changu huwa nakifunga ama na mlango wangu huwa naufunga, nikakupa funguo maana yake nini? Nimekuruhusu ufanye nini? Uingie. Si ndio? Na kwa maana hiyo nimekuruhusu na wewe uweze kufanya nini? Kuufungua na kuufunga. Uhitaji ufunuo mkubwa sana, ni kitu cha kawaida kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo kadhaa nataka tuiangalie hapa. Na usichanganywe na lugha ya kwamba si ufalme wa mbinguni na ufalme wa Mungu ni kitu hicho hicho. Achana na mbwembwe za watumishi. Na una mtumishi mwingine anaandika kitabu peji karibu 6, anajaribu kutofautisha kati ya ufalme wa mbinguni na ufalme wa Mungu. Ukweli ni kwamba Mathayo anatumia ufalme wa mbinguni, wengine wote wanazungumzia ufalme wa Mungu.
Tumeelewana? Sawa? Mathayo anaamua kutumia lugha ya huu ufalme ulipotokea. Umetokea wapi? Mbinguni. Kwa hiyo anaita ufalme wa nini? Okay. Kwa lugha nyepesi ya leo, usimwambie mtu. Ni kama vile tunasema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Magufuli. Ni serikali hiyo hiyo, ni lugha tu inaeleweka? Ama haieleweki? Kwa hiyo unaposema ufalme wa mbinguni na ukasema ufalme wa Mungu ni lugha hiyo hiyo. Isipokuwa Mathayo yeye anatumia mbinguni na wengine wote waliotuandikia Injili wanatumia Mungu, ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu makao makuu yake yako wapi? Mbinguni. Sawa? Okay, tulifafanua hilo. Najua mistari mnaijua lakini twende. Zaburi ya 103 mstari wa 19. Mnasema tunaujua, najua mnaujua. Wadhani sijui? Lakini tukasome. Amesema neno lisiondoke katika macho, masikio, mdomo pamoja na moyo wako. Anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vingapi jamani? Vitu vyote. Sawa? Kwa hiyo Bwana Yesu anavyosema kwamba anakupa funguo za ufalme wa mbinguni, maana yake ni kwamba amekupa mamlaka ya kutawala vitu vingapi? Kutawala vitu vingapi? Vitu vingapi? Good. Twende Mathayo 28. Unajua Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wangependa kuwa na imani kama ya mitume? Viwango kama vya mitume? Hamna mtu anataka. Sikia mstari wa 16. Ngoja. Bwana Yesu anaongea na mitume, anawaambia hivi, nitakufa na siku ya tatu nitafanya nini? Nitafufuka. Anawaambia mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu. Na ukisoma kwenye vitabu vingine amezungumza mpaka mara 4. Anawaambia jamani, nitakufa, nitauawa na viongozi wa dini, lakini siku ya tatu nitafufuka. Alafu kweli anakufa kama alivyosema. Alafu na kweli mitume wanakuja wanaambiwa kwamba amefufuka kama alivyosema. Sasa sikia mstari wa 16. Baada ya Bwana Yesu kufufuka, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Kwa hiyo ameenda kwenye sehemu ya appointment. Aliwaambia kwamba nitakufa, siku ya tatu nitafufuka, alafu tutakutana Galilaya kwenye mlima. Kwa hiyo wameenda sawa sawa na walivyoelezwa. Sawa jamani? Anasema nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Sawa? Kumbuka Mathayo inaandikwa na nani? Na Mathayo alikuwa mmoja wao wanafunzi. Ukisoma kwenye Marko, kwa kuwa Marko alikuwa sio sehemu ya hawa mitume, yeye anafyatua. Anasema wanafunzi wake walikuwa hawaamini wote, yani pamoja na Mathayo. Maana Mathayo anasema baadhi waliona shaka kwamba anataka kujiondoa, kwamba yeye aliamini lakini wengine waliona. Lakini Marko anafyatua, anasema wote. Kwa hiyo wewe ukiona shaka kuhusu Yesu usiyemuona usikonde sana. Wenzio walimuona live bado wakawa wana shaka. Kwa hiyo wewe ni Mathayo kuliko wao. Mbona kama hamtaki tena? Okay. 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sawa? Kwa hiyo anaposema kwamba nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, maana yake ni kwamba Bwana Yesu alikuwa anamwambia Petro, ninakupa mamlaka ambayo itakuruhusu kufungua pamoja na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana Yesu anasema mamlaka yote mbinguni na duniani. Hebu sema mamlaka yote. Na shida ni kwamba watu wakisikia mamlaka yote mbinguni na duniani, akili zao zinaishia mbinguni na duniani. Na inakuwa kama vile ni kamstari kamechorwa kwamba juu ni mbinguni, chini ni duniani. Ndio kutafakari kwao kunapoishia hapo. Unadhani kwa nini watu wanafanya maombi kama vile wanasema nateka anga?
Wangapi wamewahi kusikia maombi? Kama hujawahi kusikia, siku moja fanya hivi, funga safari, nenda mlima mmoja kule Arusha unaitwa Mlima Sakila, mlima wa maombi. Ukasikie maombi ya shoka. Watu wanavyoanza kufungua anga. Wanafungua anga. Kuna anga la kwanza wanafungua mpaka anga la saba. Sio nikakutana na babu mwingine, yani huyo ndo amenitolea matawi. Anasema, anawaambia wenzake, wapendwa jamani, usiku nimepata ufunuo mkali. Nimegundua nyayo inabidi ufungue. Yaani nyayo ni anga, magoti ni anga. Akawa anapanda, tunasubiria anavopanda yeye. Okay, tuendelee. Kwa hiyo anasema wengine nishawasikia wanafungua, kuna lango, kuna anga na kuna lango. Ziwa Tanganyika ni nini? Lango. Wanakwambia Ziwa Victoria ni nini? Lango. Yaani wanataja maziwa yote Tanzania, alafu wakimaliza hapo wanaenda kwenye mito. Yaani hiyo ngoma inapigwa masaa matatu, yani wanafungua tu, yani wanafungua anga, ukimaliza hapo wanaanza kufunga milango, ama milango ulioko Tanganyika, mlango ulioko baharini, mlango ulioko Ziwa Victoria, mlango ulioko Lake Jipe, mlango ulioko Ziwa Dini, mlango ulioko Ziwa nini. Na yote ni kwa sababu kwenye akili zao wanadhania ibilisi ana mamlaka. Bwana Yesu anasema mamlaka yote mbinguni na duniani ninayo. Hebu sema mamlaka yote ya mbinguni na duniani anayo Yesu. Na kwa kuwa mimi nimeunganika naye, basi na mimi ninayo, na ibilisi hana. Sasa watu wakisikia nakosoa namna hiyo wanakuwa wakali kweli kweli. Unajidai nani? Najidai nini? Nitakueleza najidai nani. Najaribu kuthibitishia kwamba kuna wakati mmoja na mimi nilikuwa ni mjinga kama wewe. Nikafanya maombi ya kijinga kama wewe. Na baadaye Roho akaja akanionyesha kwamba wewe ni mjinga, unafanya maombi ya kijinga. Kwa hiyo nikaacha ujinga. Kwa hiyo na wewe acha ujinga. Najua ukisikia watu unakosoa wanadhania kwamba na wewe kufanya upumbavu huo. Ngoja nikwambie. Mfano mzuri na utoaga ni huu. Chukulia una eneo hapa Tanzania, twende mkoa gani? Labda mkoa wa Tanga ama mkoa wa Tabora wenye mapori ama Singida. Alafu katikati ya pori kutoka Singida mjini umeingia labda katikati ya pori labda kilomita 200. Alafu kuna mtu ameenda kule, alikuwa labda ameenda kuwinda, alafu akakuta kuna madini. Labda madini ya Tanzanite tuzungumzie. Kwa hiyo akaanza kuchimba, akaja mjini akauza, akapata hela. Watu wakajua kilomita 200 kutoka Singida mjini kuna Tanzanite. Watu wanafanya nini? Wanaanza kumiminika, wanaenda kule. Tuko sawa? Na wakifika kule kila mtu na sururu yake na beleshi lake, kazi yake ni kuchimba, anatafuta Tanzanite. Kabla hujashtuka miezi mitatu haijaisha, una watu 10,000, 20,000, 30,000, wote wako busy wanachimba. Wanaanza kupigana, wanaanza kuchomana visu, wanaanza kuibiana, wanaanza kufanya nini? Unaanza kuona sasa watu wanauawa. Baadaye taarifa zinafika mjini kwamba kuna watu wako kilomita 200 kutoka Singida mjini, kwamba wanauana, wanafanyana. Kwa hiyo serikali inakwenda pale, inaangalia, alafu inaamua kwamba tunapeleka polisi, tunapeleka na uongozi wa serikali. Swali, kabla ya polisi kupelekwa na sijui mwenyekiti wa kijiji, sijui mtendaji wa kata kupelekwa, ina maana serikali lile eneo lilikuwa sio chini ya serikali ya Tanzania? Lilikuwa sio sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Lilikuwa ni sehemu. Shida ilikuwa ni nini? Ni kwamba kulikuwa hakuna mtendaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyefika wapi? Kule. Na siku anapoingia ndio siku nini? Serikali imefanya nini? Inaanza kutenda kazi rasmi katika eneo lake. Tunaenda sawa? Vivyo hivyo mamlaka yote mbinguni, duniani pamoja na kuzimu anayo nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo ibilisi anasumbua watu, anawapiga magonjwa, anawekea vifungo, anawekea nini, haina maana kwamba hilo eneo na hao watu hawako chini ya Yesu Kristo. Ukweli ni kwamba hakuna kanisa mwakilishi wa ufalme wa Mungu ambaye atapeleka hii mamlaka na kuhakikisha kwamba sheria za ufalme wa Mungu zinafuatwa, zinatunzwa katika lile eneo. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo usije ukapata shida hata siku moja nakwambia njoo kwetu, njoo Sumbawanga. Unajua huku Sumbawanga kijijini kwetu kwa kweli ndo mamizimu yote, mamizimu nambari 1. Yaani katika hii taifa la Tanzania iko Sumbawanga. Yaani Sumbawanga sio mchezo, lakini sasa ukija alafu ukatafuta, ngoja nikuelimishe kitu.
Kipindi fulani tuka mwaka 2017 nadhani, nikapata mpendwa mmoja akawa anaenda kwao kanda ya ziwa. Sawa? Alafu katika maandalizi akapata ndoto kwamba ameambatana na wapendwa kwenda huko kwao, na alichokuwa anakwenda kushughulikia huko ni kwa sababu ya mizimu ya huko kwao inaleta shida katika familia. Kwa hiyo akapata ndoto kwamba watu walienda nao imetokea ajali wamekufa. Kwa hiyo majeneza manne. Yaani hiyo safari ya kwenda kushughulika na mizimu imesababisha ile timu wamekufa. Kwa hiyo kuna majeneza mangapi? Manne. Kwa hiyo wakati huyu mpendwa anatafakari kitu inakuwaje, kama wiki mbili baadaye ameenda mahali kusalimia, akiwa kwenye ile nyumba akaingia nabii wa Bwana. Alafu nabii wa Bwana baada ya wakati anaanza kuongea, anaanza kuomba, anasema, nakuangalia mtumishi wa Mungu, naona majeneza manne, naona una safari ya kwenda kwenu. Hiyo safari ukienda utarudi salama, watu wanne lazima wafe. Wangapi wanaona inafanana kwenye ndoto? Mbona kama hamtaki tena? Mpendwa yule, ai, ni kweli niliota wiki mbili zilizopita majeneza, ndio naiona hapa. Inabidi afanyike maombi mazito sana. Haya basi mtumishi saidie. Sasa tuwasiliane na basi mchukua, alafu utanitafuta nikae na timu yangu tuone kama tunaweza tukashinda hizo nguvu. Mizimu ya kwenu hatari sana, hatari kweli kweli. Kwa hiyo nikaja nikakutana na mpendwa, akanieleza, akasema sasa nataka tuende na wewe, lakini nataka tuanze tuishughulikie, tuivunje. Nikaanza kucheka, nikamwambia hatuhitaji kuvunja wala kupasua. Ananiambia kwa nini? Nikamwambia hiyo mizimu ya kwenu haina kitu, sifuri, nothing. Nikamwambia maandalizi nitakayofanya hapa, wewe na watu ambao hamjui ukweli nitawafundisha muijue kweli, alafu mkishaijua kweli tutaenda, na tukifika pale kwenu tutafanya kazi ya injili, hatutapigana na mizimu, na tukiwa pale hiyo mizimu yenyewe itakuja, alafu nitaichomoa. Mbona kama mtaki? Tukafunga safari tukaenda, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hii hapa tukaichomoa. Na wote tulioenda hamna aliyekufa. Moses alikuwa ni mmoja wapo katika ile safari, hamna aliyekufa. Umeona jeneza hapa? Hamna jeneza. Na ananielewa? Kwa sisi tulivyoenda ni kwa sababu mamlaka yote tunayo sisi, anayo Yesu ametupa sisi. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kiwe mbinguni, kiwe duniani, kiwe shimoni ambacho kina uwezo wa kutukaribia, kwa sababu mamlaka yote, funguo za ufalme wa mbinguni tunazo sisi. Na wengine ndivyo mnavyopigwa hivyo. Unaota makande yako usiku, alafu unakutana na nabii na anakuambia naona makande. Unasema ni kweli, hata wiki iliyopita mimi niliona makande. Hayo makande hatari sana. Ndio mtumishi, chukua bahasha, weka hela, njoo nikufungue. Alafu unachukua hela unaweka kwenye bahasha, na imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuchukua hela ukaweka kwenye bahasha, maana yake umekubaliana na yule mtumishi, alafu makande kweli yanakudhuru. Kabla hapo ungeyapuuza, asingekuwa na shida yoyote. Unaanza kuelewa kwa nini sialikwi kwenye makanisa? Hii kazi ngumu kweli kweli yani. Okay. Kwa hiyo tuna mamlaka yote. Kwa anaposema mamlaka yote, sio tu kwamba mbinguni, sio tu kwamba hapa duniani. Ukisoma na Wafilipi 2 ukaanza ule mstari wa sema wa 7 mpaka wa 11, utaona kwamba ni mpaka pia na, ni 12 nadhani, mpaka na kuzimu pia. Hamna sehemu, ngoja nikwambie my friend, hakuna sehemu yoyote ambayo wewe huna mamlaka. Wewe hapo ulipo sasa hivi, pamoja na kwamba hujiamini, na kuhakikishia ukitokeza kuzimu sasa hivi wewe, hebu mgeukie rafiki yako mwambie wewe hapo. Mwambie wewe hapo ukienda kuzimu sasa hivi, Ibilisi anajificha chooni mpaka utakapoondoka. Yaani athubutu hata kutoka yani. Inabidi udanganywe ili uone mamlaka ulionayo si kitu. Ha? Okay. Kwa Bwana anasema mamlaka yote mbinguni. Na akisema yote mbinguni maana yake uko katika ulimwengu wa roho. Iwe una usultani, uwe una viti vya enzi, uwe una nini, inaitwa nini? Enzi, falme na mamlaka, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, wote wako chini ya hii mamlaka. Malaika wote wako chini ya hii mamlaka, ikiwa ni pamoja na maserufi na nini, maserafi na makerubi na kiumbe chochote unachokifikiria huko juu. Ukitoa Mungu Baba na Roho Mtakatifu, wengine wote piu wako chini ya hii mamlaka. Alafu hiyo mamlaka umepewa wewe. Na unajua mjanisikia? Siku moja nikapata maono usiku. Niko mahali, alafu nikiwa pale akatokea Gabriel yuko na upanga anapigana na lipepo. Alafu ninavyoangalia naona kabisa kwamba Gabriel hana ubavu kwa sababu sio mwanajeshi. Ingekuwa Mikaeli ningekaa niweke kiti nicheke. Haleluya. Kwa hiyo nikaanza kuona, naanza hii sio. Kwa hiyo ikabidi nimwambie, nikamwambia Gabriel, enough, stop it. Akaacha. Na mnavyoniangalia, Anazungumzia Gabriel kwenye Biblia. Gabriel kwenye Biblia. Yule aliyemtokea Danieli, yule aliyemtokea Mariamu. Na alivyoacha lile dude ikabidi likimbie. Kwa sababu yani ni ya mamlaka nilionayo kwa sababu ya nani? Ya Yesu. Tunaelewana? Ama mnielewi? Imekuwa too much. Sasa kama ngoja ninywe soda. Hallelujah. Sema ninayo mamlaka yote mbinguni na duniani na hata kuzimu. Kauli yangu ni kauli ya mwisho. Siku nyingine tulikuwa wapi? Tulikuwa Babati. Hiyo siku ilikuwa nzuri sana. Kuna binti mmoja huyo akiingia sehemu yenye uwepo anakata moto. Akikata moto analala kama maiti hapo chini. Siku hiyo akakata moto. Asubuhi mmoja anacheka kwa mbali maana yake alikuwepo. Kwa hiyo ameanza wapendwa asubuhi saa 12 naye akaja akaingia. Alipoingia binti hayupo. Mimi nimekuja kaa kwenye saa 1:30 hivi hapo anapoombea. Wamehangaika na staili zote. Alafu nilipokuwa na roho mbaya nikakaa nikaanza kunywa chai na waangalia. Ungeona wapendwa wameshapiga masaa mawili wanapambana kumwamsha binti haamki. Ungeona jinsi ambavyo walikuwa wananiangalia, yaani hawajawahi kuona mtu mwenye roho mbaya kama mimi yani. Na mimi nimekaa nakula chai tu na waangalia. Wamehangaika staili zote. Wamenena kwa lugha, wamekemea, wamefukuza, wamepeleka, wamerudisha, rudi, hajarudi. Yaani wamefanya staili zote. Alafu baada ya kushiba, oh hallelujah, shibe ni kitu muhimu sana. Nikaenda nikauliza, nikamwambia hivi wapendwa, huyu binti nafsi yake imeshikiliwa na kuzimu. Wakasema ni kweli. Nikauliza swali moja, hivi mnataka kuniambia hao waliomshikilia mamlaka yao ni kubwa kuliko jina la Yesu? Mamlaka ambayo tunaambia katika Wafilipi mlango wa 2 kwamba Yesu Kristo ana mamlaka, yuko juu ya kila kitu, vitu vilivyoko mbinguni, duniani na kuzimu lazima vipige goti, lazima vimtii. Mnataka kuniambia kweli kweli hao walio kuzimu mamlaka yao ni kubwa kuliko jina la Yesu? Kweli ndio mnataka kuniambia? Wakaanza kutoa macho. Nikasema sasa nataka mtumie hilo jina la Yesu kuzungumza na huyu binti, mmwite. Bwana mmoja akasimama akasema katika jina la Yesu. Ile binti akaanza kucheka, ameamka. Yeye hata hajamalizia. Hivi mmenisikia au hamjanisikia? Si shida ni kwamba wengine mnatumia jina la Yesu yani kama vile madhani ya kiunganishi, yani kama vile na leo kesho. Si ni mamlaka. Unataka ulione hilo. Hivi unataka kuniambia kweli kansa iliyoko mbele yako, kansa iliyoko mbele yako kwamba ina mamlaka? Anasema ni jina lipitalo nini? Majina yote. Kama hilo tatizo lina jina, lazima litii jina la nani? La Yesu. Leo ni utangulizi tu, eh? Hallelujah. Si ndio? Leo ni sasa ngoja tuangalie vitu viwili haraka haraka. Tunaelewana mpaka hapo? Ama tukasoma Filipi 2. Wengine mkisema Wafilipi wanasema kwanza iko wapi? Okay, Wafilipi kutoka Mathayo, Marko, Wafilipi mlango wa 2.
Nitaanza mstari ule wa 5 tutaenda mpaka mstari ule wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, ama amemtukuza mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Anapozungumza goti kupigwa, maana yake kwa lugha nyingine nyepesi ni kwamba ili kwa jina la Yesu kila kitu kitii. Ndio maana ya kila goti lipigwe. Tuko sawa? Tuko sawa? Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya wapi? Mbinguni, na vitu vya wapi? Duniani, na vya nini? Na vya chini ya nchi. Hebu sema ili kwa jina la Yesu kila kitu kitii, vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, yani kuzimu. Alafu anasema na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Sawa? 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 Juzi nikienda Arusha, ngoja nichomekee diski moja. Nikaa nasoma document fulani ya zamani ambayo ilikuwa ni mwongozo wa mitume kwa watu wa mataifa. Tuko sawa?